Furaha sana kukuona bwana. Mimi shabiki mkubwa sana hapa.
I see.
Happy to see you too. Nimefurahi sana mno.
Ni mara ngapi saizi kuwa Kenya? Ama ndo first time?
Sio first time, nimekuja like 4, 5 or 7,
Aha. Aha.
Mm.
lakini kwangu ni looks like first time kwa sababu mapokezi yamekuwa ni makubwa.
Mm.
Aha.
Nimepata mentality kubwa, hospitali kubwa,
Aha.
Mm.
and then the movement, timu yangu ni kubwa imenipokea.
Yeah.
Au sio?
Host wangu hapa Siago, timu yangu nzima
Mm.
Aha.
toka Ziki.
Mm.
Shout out to everybody outside ambaye ana support, lakini pia nimekuwa kama nyumbani sasa.
All right.
Mm.
Nimefika hapa kila mtu amekuwa ni wangu, nimepata so many friends.
Ni
Pongezi sana kwa
Familia imekuwa kubwa.
mm.
bonge la album, Love Sound Different.
Nashukuru mno.
Hii inakuwa ni album yako ngapi? Kwa sababu kuna ile inaitwa Refresh Mind.
Refresh Mind, kuna Goldie, kuna Njia Panda.
Aha. Inakuwa ni album yako ngapi sasa hivi kwenye ya tano?
Hii ni albamu yangu ya tano kwenye game since when I
Kwa yule ambaye anasikiza sasa hizi, hivi album kwa msanii ina muhimu gani?
Albamu ina faida kama tatu kwa msanii, hasa hasa tukizungumzia msanii mwanamuziki,
Mhm. Mhm.
huwezi kuonesha watu umaridadi wako kwa nyimbo moja, kwa one track.
Mm. Mm.
So you should make like three track or more than four tracks or five.
Mm.
It's simply to showing them who you are, me, yeah?
Mm.
Lakini pia kuonesha watu uwezo wako.
Mm.
Ukishafanya nyimbo zaidi ya 10 kwenda juu
Yeah.
Mm.
overall, a golden track, alafu track zaidi ya 4 zikafanya vizuri, hiyo inaonyesha wazi how heshima yako wewe ni mkubwa.
Mm. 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 Au sio?
Aha.
Yes.
Tukibaki hapo kwenye album, nilikuwa na check interview yako fulani na ulikuwa unasema kwamba mwanzoni kabisa zilikuwa ngoma 8 ama 10 kama sijakosea, 8, si ndio?
8, 10, 8 mpaka
So hebu tuelezee kwa mashabiki wa Kenya sasa, how did that come up?
yeah. Album haikuwa na nyimbo 18 wala haikuwa na nyimbo 10, tulikuwa tunatoka kama 8.
18. Okay.
Me and my content creator Jabil na timu nzima ya kutoka Tip Sound pale kwenye kampuni yangu tulikuwa tumedecide hivyo.
Mhm.
Sisi tuliona kwamba tupeleke album, tufanye hiyo launch, tupate sponsorship and then like we moving up.
Okay. Mm. Mhm. Okay.
Tuendelee na hiyo mwaka to close, tuangalie deals zingine. Tulivyoenda hiyo wazo tukawa tumempeleka Diamond kama partner ya Simba.
Simba.
Tulimuunganisha on two face.
Okay.
Kama mshikaji friend, kama artist mwenzangu, na yeye achipini humo ndani kwenye album. But in second pia tulimuunganisha kama mkurugenzi wa Wasafi Media.
Mhm.
And then yeye kama rafiki yangu akaniambia, Barnaba, umefanyia kitu kwa muda mrefu.
Mziki that is.
Akaniambia, even me, you made me to sing.
Au sio?
So wewe ni legend na ni mkubwa. Kuniletea kitu kwangu kama Wasafi Media, that's what we ropa, lakini nadhani kama tuache alama.
Mm.
I think umefika sehemu sasa you should reduce your brand, lakini you need to showing them kwamba sasa wewe ulikuwa bridge, sisi tumepita hapo, watu wapate kujua hiyo sifa yako na wasfa.
Mm. Mm.
So from there Diamond alianza kubadilisha yeye na cabinet yake na timu yake nzima.
Okay.
Wakatoa hiyo idea, Diamond akasema hiyo deadline isifanyike haraka, tuitoe tupeleke mbele.
Mm. Mm.
And then kuna mtu mmoja anaitwa Lily Omi kutoka pale Wasafi Media.
Mm. The MVP.
Akaja na hiyo wazo, MVP.
Mm.
Akasema let tutoe hii track to celebrate miaka yako 18. Ikiwezekana tufanye hizo na hizo tracks za 18. Iwezekana hata na launch iwe tarehe 18.
Tarehe 18.
18.
Amazing.
Simba aliposikia hiyo idea akasema basi na hizo nyimbo zote ziwe pia collaboration hizo 18.
18.
So that's the idea moving forward.
Na nyimbo zote ni collabo zile.
Zote ni collaborations.
Mbona collabo? Kwa sababu hakuna, tulikuwa tunatarajia labda tutakuona pia kuna kazi labda umefanya peke yako, lakini zote 18 ni collabo.
Mm.
Zote 18 collaboration, na kuna track moja inaitwa Bolingo na Ngai.
Mm. Bonus track ile.
Nimeimba Lingala, bonus track.
Mm.
Nimeimba Lingala na Kikongo na French kidogo.
Okay. Mm.
Nilifanya hivyo because mimi napenda muziki sana. You know, my role model alikuwa ni Fally Ipupa.
Okay.
Yep.
Amazing.
So pia nilifanya hivyo kwa kutaka kupata hiyo on decisions, pia kupata hiyo market nyingine kwa huko nje.
Mm.
Lakini second way pia hata tulivyompelekea Diamond, baadaye Diamond alikuja akasema you need the whole tracks is your collaboration because hauna numbers. So it's a target marketing on digital platforms.
Kwa streaming platforms, eh? Okay. Mm. Mhm.
If you need to get the numbers lazima upate wasanii wenye numbers.
Mm. Mm.
Akaniambia mimi nitashiriki hapo, utafuta mtu kama Alikiba naye wepo na watu wengine ambao unaweza kuwafikia.
Mm. Mm.
Nikawatafuta, nikaweza kuweza kuwapata, tukadisaidia.
Mm.
Na to be honest, album yangu inakimbia, imekuwa number 1 on East Africa.
Mm. Sana tu, sana tu.
Na kitu kibaya kama unafuatilia,
Mm.
Aha.
Hadith number 1 track imefanya vizuri, iko mpaka sasa iko number 1 trend
Mm.
Yeah.
Mm.
on YouTube na iko 2 million views
Mm.
Video ile.
Mm.
on 2 weeks. Lakini numbers ambazo nimechana Boomplay, Audiomack, statistics ukiangalia nimekuwa niko speed, niko number 1 hapo sasa hivi.
Mm. Mm.
Lakini si because Barnaba amefanya hiyo track tu, because wasanii wenzangu wengi ambao nimewashirikisha nao walifanya hizo track kwa moyo, wamewekea nguvu, wamezibeba.
Wakaeka hiyo nguvu pia. Mm.
Sasa kwa mfano sasa hivi utaangalia Hadithi number 1, kuko na Mzuri mimi na Rayvanny imecharuka huko.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Kuko na Sayuni gospel song nimefanya na Jody Braga, tuko na Marry Me featuring Mario, zote zinachana hapo.
Mm. Mm.
Kuna Jux sijiwezi.
Yeah.
Mm.
It's amazing. Mimi mwenyewe nimekuwa shocked na nimekuwa speechable.
Mm.
I feel like, oh my God, what is this?
Mm.
You know?
Tukibaki hapo kwa hizo ngoma na maswali mawili. Cha kwanza, Ngoma ya Mzuri video ameposti kwa channel ya Rayvanny.
Yes. Rayvanny, yes.
So swali langu, kwa nini ameposti pale? La kwanza hilo. Alafu la pili, tukizungumzia ngoma ambazo ziko ndani ya album pale, Master ngoma yake ambayo ni favorite kabisa, anapenda Sayuni.
Sayuni.
Ukiwa na Joel Lwaga pale.
Sayuni ya na enjoy, napenda sana.
Anaipenda vibaya mno. Mimi hapo personally napenda ile yenye kuna Jux. Ngoma zote ni kali, lakini napenda yenye kuna Jux na pia vile vile Mario, ukiwa na Mario.
Ndio. Ndio. Sijiwezi. Mario, Marry Me.
Wewe, what's your favorite song from the album?
Mimi zote sipenda kuqualify hiyo kitu, lakini zote ni favorite track zangu.
Okay.
Lakini napenda nyimbo zote mule ndani zinazofanya vizuri. Mpaka zile za new generation kama kina Lord Music, Kusa, Platform, Dayo. Napenda zote kwa sababu zote tulifanya kwa hiyo kazi.
Amazing.
Lakini Rayvanny zote nazipenda hizo hadithi, yani zote ni favorite tracks zangu kwa sababu ni that's my album.
Rayvanny? Okay. Okay.
Lakini ukiniambia swali hiyo ya pili, kwa nini track ile mzuri tumeweka kwa channel ya Rayvanny, that's technical business marketing kwenye industry music sasa hivi. Imagine niko na track 18 na zote ni golden track. Siwezi kuzibeba zote kwa sababu muda ni mdogo. So tulichokifanya, executive producer ambaye ni Diamond aliniambia, sikiliza Barnaba, if you need to growing, hizi zingine wapatie wao wazibebe kama project zao, lakini a business technical royalties zote nachukua mwenyewe zinapita kwangu.
Oh, hapo ndio nilikuwa nataka nikuulize sasa.
See? Lakini ukiangalia kwenye namba, Rayvanny ako na 4 million subscriber, si ndio?
YouTube pale, yes.
Yep. YouTube, si ndio? Mimi nina 400 sasa hivi K. See?
Yep.
Kwa hiyo nakimbizana na hadithi ambayo ni kubwa
Tutafika lakini.
Yeah.
Diamond amenipatia mimi kwa channel yangu. Always mtake msitake mtafuata tu. Lakini Rayvanny ananisaidia kuichukua mzuri, kuikimbiza huku mimi nakimbiza.
Ah, good stuff.
See the technique, eh?
Yep.
Good stuff.
Yes, hata zingine zitatokea hapo mbele, ni zingine nyingi zitakuwa kwangu, nyingine ni mapacha watu wazibebe kama zako, lakini that's my content na ni official copyright anamiliki Barnaba Mopao mwenyewe.
All right.
Safi.
Kwa Diamond kwa executive producer wa album yako, ina maana pia yuko na cuts kutokana na mauzo ya hiyo album.
Very good question. The guy is humble. He's a magical, he's a bless. Hajanichaji hata mia.
Ha.
Hata sufuri.
Hata sifuri ya kuchukua. Na kumpata Diamond, it is too shock, man.
Yep.
Diamond kukamata hiyo simu yako. Sio tu kamata, kumfikia Diamond. Sio kwa ubaya, ni kwa the way amefika, amekuwa mkubwa worldwide, amefanya kazi nzuri.
Yeah.
Tunampa hiyo heshima yake. He's a king, he's a magical.
Yep.
Sio tu Diamond, kumfikia Jux sio kazi rahisi.
Yeah.
Kumfikia Ali Kiba sio kazi rahisi. Sio kazi rahisi kumfikia hata Mario saa nyingine sasa hivi.
Ndo mpaka wewe umvute mfanye naye kazi Diamond, ilikuwaje?
Yes, kwa mimi Diamond is my friend muda mrefu.
Aha.
Hata ushasikia story yangu na Diamond, eh?
Nimesikia kikuongelea sana.
Mara nyingi tu.
Mimi na yeye ni marafiki over 15 years back.
Aha.
Na mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kumpokea pale THT. Nilikuwa rafiki pekee namsikiliza kuliko mtu yoyote. Nilimpa good treatment na hospitality before watu wengine kumwambia kwamba hajui. So sikuwahi kumtupa. Sasa hivi ni kama mtu ambaye he give him back,
Giving back.
Anarejesha fadhila.
Yeah, arusha mkono.
anarudisha, yes. So hata kitu nimezungumza kwa wasanii wengi, the best way in a relationship kwenye maisha sio hiyo talent yako wala kupata hizo doo nyingi, kuwa na pesa nyingi.
Yeah. Aha. Aha.
The more powerful permanent relationship communication interaction to get more people, because you don't know and you never know what's going on later on.
Yep. Sure. Yep.
So Diamond inawezekana ilimfanyia wema mdogo, alihifadhi kwa ukubwa kuliko hata mimi kuchukulia.
True.
Yep.
Ameamua sasa kunionyesha, yo bro, nakumbuka.
All right.
Au sio?
So hata nilivyofika wakati kumuuliza, na unajua Diamond mpaka ameamua kunisupport na achukui royalties, sio kwamba management yake haipo. Kuna kina Salam Skei pale, kuna kina Babtale, kuna kina Side Trailer, wale wote wako pale na wananiona, wameamua kunibless kwamba yo Barnaba Diamond mtu wako, I mean Barnaba Diamond, Barnaba ni mtu wako, we are blessed, nenda naye.
Aha. Aha.
Tunaanza, nikamuuliza bro, mazee uchukue hata yoyote? Akaniambia bro, it's your, take it. Tukaja kwa video, nikamuuliza vipi mzee, akaniambia put your kwenye channel yako ikufanye uendelee kukua. Mimi nataka yani ni mtu afu sasa mimi naye tunauza genge, yeye anauza nyanya, mimi nauza nyanya. Like yes.
Bidhaa moja.
Aina moja mziki.
Aha.
Lakini yeye ameamua kuchukua bidhaa yake kuiongezea kwangu. Same same business. Hiyo moyo ni mtu watu wachache wako naye. So shout out to him, kikweli namshukuru sana.
Safi.
Na hata kupata muda wake kwangu ni kitu kizuri sana. Na sio yeye tu, the whole artist ambao wameparticipate kwenye albamu yangu, naheshimu hizo vitu sana.
Yeah.
Safi.
Tukiongelea artist ambao wameparticipate kwenye album yako, mmoja wa watu ambao wako pale ndani pia kuna Alikiba, lakini wakati wa launching hatukumuona pale.
Alikiba kuwa da.
Kama alifuatilia vizuri, hakuwa Dar, alikuwa Alikiba alipata nani kidogo na mtoto wake.
Aha. Aha.
So nadhani alitoka kidogo. I don't know si ni Mombasa, si ni wapi, lakini hakuwa Dar. Yes, lakini ukitaka ugundue niko na good relationship after the album ku out asubuhi yake.
Yep. Aha.
One of the person ambaye alinizungumzia vizuri na akapost ile nyimbo yetu, one of the best track in my album, na akanitag.
Aha.
That was beautiful.
Alikiba huyo.
Unajua nitakwambia kitu, eh?
Yep.
Mimi niko, inawezekana mimi ni msanii wa tofauti sana. Mimi hata kuja hapa Radio Maisha, mimi nimeona tag nyingi on Twitter.
Yep.
Radio Maisha wakicheza hizo track zangu like 2 years and 3 years back.
Yep.
Na inawezekana more than. Lakini nilikuwa nikipata hizo tweet na tweet na retweet. Na nikwambie tu niko hapa kwenye hichi sichukulii poa. Yawezekana nina hiyo possibility ya kufika hapa, team imehakikisha nimefika hapa, lakini nashukuru kuwa hapa na nasichukulii poa.
Yep.
You don't take it for
Kwa sababu unasema
Yes, yeah.
granted.
Kwa hiyo hata hiyo what I'm saying hivyo, Alikiba hakuweza kufika kwa launch, lakini hata kunipa ile post moja tu kwa page yake kwangu ni kitu kubwa sana, kubwa sana.
kwa sababu unasema ulikuwa Yeah. Aha. Nzito. Kitu kikubwa.
Kuona hata mtu kama Ben Pol na sio Ali tu, Jux kushiriki kuja kwa tukio langu, that was magical.
Aha. Aha. Yeah. Ila kama kuna mtu mmoja pia ambapo watu pia wanatarajia kuwa watamuona pale, ilikuwa ni msho wako.
Sichukuli poa.
Hakuwepo pale kwenye album launch.
Nani?
Babako mzazi.
Babangu mzazi, yeah.
Yeah.
Babangu mzazi anaumwa.
Oh, pole.
Kama mlifuatilia, 2 days before babangu alikuwa anaumwa. Babangu ako na kisukari na yuko na pressure pia, na pia ameshaanza kuwa mzee.
Pole sana mzee.
Kwa hiyo it's too trick kumchukua ile siku ya show.
Aha.
Na you can imagine siku ya show yangu baba yangu tu alichukuliwa, alipelekwa hospitali akiwa hoi. So sikuweza kumchukua wala kuja kwa concert. Nilifanya ile concert kijasiri kiume, lakini mzee alikuwa yuko hospitali. Na by the way ni one of the mentor wanaonisupport sana na aliniombea sana.
Oh.
Hata kwenye documentary yangu ukifuatilia yupo, he's one of the person ambaye ananizungumzia, anaelezea story yangu ya maisha.
Yupo.
Yes.
Safi, natakia afueni ya haraka mzee wetu. Bwana ndio hivyo tuko naye.
Amina.
Oh yes, bwana Mari mimi ndio jina la kazi. Asante sana.
Yani sema anajua yani paka yani ni dhambi yani. Anajua sana.
Kama ni shida.
Nashukuru sana.
Bwana toka kwake Barnaba ambaye tuko naye kwenye mjengo. Hiyo inaitwa Marry Me, amemshukisha Mario.
Mari double O body.
Hatari sana, mojawapo ya kazi kutoka kwenye album yake ya Love Sound Different. Love Sound Different mojawapo ya album ambayo pia kwa album zako zote nadhani ndio umeipatia nguvu sana.
Yeah, and then nimepata nguvu kwa sababu shout out to my team, my new distribution ambayo inaitwa Ziki Media.
Aha.
Wao wamehakikisha nimepata gold package, lakini Barnaba yuko muda mrefu sana, lakini wamehakikisha wananipatia ile hadhi ya kuonekana huyu ni mtu mpya, ili ni tunda jipya.
Aha. Aha.
Wamenivisha kwenye hiyo branding package everything.
Mhm.
But pia shout out to my team kuhakikisha support ya kila kitu imekaa sawa. Kuna so many people behind us. Hii kazi ina growing, sio Barnaba peke yake.
Yep.
Kuko kuna jopo la watu, unaona hii team nzima imekuja hapa.
I say.
Mr. Speed pale, Ambolia Praise. Tuko kila mtu ana kazi yake.
Kila mtu hapa ana kazi yake. Amazing, amazing.
Na mchango wake pia.
Ndugu yetu, yani kila mtu, na unaona hii ni team ndogo tu imekuja, yani huko nyuma tumeacha team zaidi ya watu 100 na kitu.
Yeah. All right.
Kuhakikisha hii kitu imekuwa hapa.
Aha.
Yes sir.
Tukiachana na wewe kuimba tu, pia wewe unafanya production pia. Kwenye aha.
Mimi ni producer, sound engineer, composer, creator, songwriter na ni instrument maker.
Aha. Aha.
Nacheza karibu ni instrument zote.
Oh.
Amazing.
Aha. Tukiongelea Love Sound Different, umehusika pia kwenye kutayarisha baadhi ya ngoma hapo.
80% ya album creator ni mimi mwenyewe.
Aha. Ni wewe mwenyewe.
Lakini producers wako wengi, yuko Liza, yuko Haba Process, Mr.
Mr. Simon.
Simon. Na hiyo unaona hii route ya producers kuwa wengi because nilikuwa nataka different sounds.
Yep.
Amazing.
Unaona hata wimbo ukiusikia Marry Me, utagundua ni Barnaba mpya, sio ule uliyemzoea.
Yep.
Ukisikiza wimbo mimi na Young Lunya unaitwa Warohoni, kuna different taste kwenye album sana. Lakini because pia nilikuwa najaribu kutafuta sound mpya.
Okay.
Kuwa wa sasa.
Okay. Tukibaki hapo kwenye sound, kwenye yenye ulifanya na OG kule Khaligraph kule mwisho mwisho unaweka kama vionjo hivi vya Mysterious Girl.
Khaligraph. For sure.
Ile ni wewe ndo ulikuja nayo idea ama ilikuwa idea ya Mr. Simon?
Mimi ndo nilieka.
Ah.
Mimi ndo nilieka, na hata vocal Khaligraph alinitumia yeye.
Okay.
Akanitumia mimi, nika balance, nikazifanya kila kitu final mix na kila kitu, afu nikapeleka kwa mtu anaitwa Cheese and Grain pale Wanene.
Cheese and Brain.
Wao wakafanya mastering ya ile wimbo na wakafanya finish ya ule wimbo.
Okay. Ni ngoma gani ambayo ilikupatia wakati mgumu sana kuiandika kwenye album?
Yes. Hii nyimbo tunasikia hapa Marry Me pamoja na nyimbo hasa hasa Hadith na hii nyimbo Marry Me.
Marry Me. Ah.
Hizi nyimbo zilinisumbua sana kwa sababu niliamua kuingia kwenye mziki ambao ni mpya.
Okay.
Unajua ule mziki wa Baibuda ni mziki wa Naseeb na Diamond na Wasafi. Hii Marry Me ni one of the signboard testimony ya Marioo mwenyewe.
Ah.
So hata wao walifanya kitu, nikamwambia sikize, nileteni wazo nyinyi, mnaona mtakuwa comfortable. Mimi nitakuja hapo. Alafu ndio maana unaona hata nyimbo nyingi kwenye albamu yangu nimeacha wasanii wao niliwashirikisha waanze kufungua kama nyimbo zao.
Aha.
Wawe huru.
Hata ile yenye kuna Nandy pia ndo alianza.
Na Nandy, even hata na Rayvanny, nimeambia Rayvanny wewe anza tu, Nandy wewe anza, kwa sababu mimi nimetaka kuwapa freedom, nimewapa room ya kunipa wao mawazo yao. I think I'm the best, sawa, naweza I can do anything.
Yep.
Lakini ni vizuri kupata mawazo mapya, kusikia, kuongelesha watu.
Kwa watu wengine.
Nikatoa hiyo room na imenisaidia kupata hii album kwa kali, kwa sababu kuna mawazo ya kila mtu.
Safi.
Mpaka saizi mauzo yakoje ya Love Sound Different? Eh?
Asiago ataeleza.
Wasema ni kuzuri.
Tuko to be honest, ninamshukuru Mungu sana.
Aha.
I thank God for everything what we have. Si mimi kama nimekwambia, team imehakikisha hiyo kila kitu imekuwa sawa.
Yeah.
Nimemtaja Asiago. Asiago yuko hapo nyuma kuchungulia hiyo dashboard.
Inasemaje?
Lakini hata watu walioniwekezea nadhani wanafurahi. Wanafurahi, sikuwaangusha. Asiago ataeleza hiyo kitu, lakini pia Jabila anaelewa, my content creator. To be honest, imekuwa ni kazi yangu ya kwanza, ni albamu yangu ya kwanza, imenishangaza. Najisikia faraja kufanya. Imagine nimefanya mziki for so long.
Yep, miaka 18.
Yes, lakini imagine najisikia raha kufanya mziki karne hii.
Safi.
Because everything naona it's under control, business without stress, lakini watu wanavyonipokea pia, lakini nadhani pia mapenzi mazuri ya watu, relationship yangu pia na watu, kila mtu anabeba albamu yangu kama ya kwake.
Mapenzi yamekuwa makubwa sana.
So kila kitu, na pia na mimi nimekazia kwenye product imekuwa nzuri. Unajua ukipiga kelele make sure na hiyo product yako nzuri.
Inauzika pia.
Kweli.
Asante. Tukiachana, kuna baadhi ya wasanii pia ushaandikia mangoma.
Watu wengi, mimi of course mimi ni writer.
Aha.
Wasanii wote wa kike Tanzania unaojua wote una
Hivi ni biashara ama waga tu ni ile
Kishikaji tu.
biashara.
kishikaji tu?
Biashara. Kuna wengine napenda kusupport, kusaidia, but ilikuja ikageuka ikawa biashara ambayo ni official nalipwa.
Aha.
So A list ya wasanii wote unawajua wa kike, wote unawajua wewe.
Mkono wako umehusika pale.
Nandy, Vanessa Mdee, Ruby, Rachel Maua Sama,
Maua Sama.
Lulu.
Lina, Lulu Diva, Gigy Money. A list yote unajua hiyo wako mkononi kwa Barnaba. Mimi ndio writer wao. Na sisemi kama niko proud, but najisikia furaha kwa symbol bridge, kwa daraja kuvusha watu wengine kwenda kupata hizo risk zao.
Aha.
Na Mwenyezi Mungu anakuambia if you get the chance you just give them. Yani kama usiwe mchoyo.
Sio.
Yani umepata hiyo royalties, make sure una participate here.
Juzi kati kumekuja kaibuka swala la baadhi ya wasanii wanasema wananyonywa na record label na vitu kama hivyo. Wewe kama mtu ambaye umekuwa kwenye game kwa muda, unaamini kuna baadhi ya wasanii kweli wananyonywa?
You know, kwenye maisha kaka, kunyonywa ni muhimu. Naiti kunyonywa, sipendi wanazungumza hiyo kauli kunyonywa.
Aha.
Haiti kunyonya kwenye game, nitakwambia bro, you can be a boss kama umeajiliwa.
True.
Siri ya kwanza, kama unataka kuwa boss, enda kajiajili. Ende ufungue redio yako, ukae hapo, ujitangazie wewe mwenyewe. Ende Barnaba ukafanye muziki wako. Haunyonywi. Ili boss wako abaki kuwa boss, lazima akulipe 500, yeye abaki na 1000.
True story.
You can be the same na boss wako hata siku moja.
True.
Kwa hiyo haiti kunyonywa, ni njia ya wewe kufika kukomaa, kujua. Na kila mizani ya kitu chochote unachotaka kizuri kina malipo yake au kina gharama zake. Na gharama zake zinaweza kuchukua 2 years, 1 years, 3 years, lakini una hiyo foundation ya kitu utapata ni kubwa kuliko hela unaosema umenyonywa. Sipendi sometimes wasanii tunavyo qualify kwamba tunanyonywa, tunanyonywa, sio tunanyonywa.
No.
Ukumbuke hata wewe anayekunyonya ndo amesababisha sisi tumekujua, unaanza kulalamika unanyonywa.
Exactly. True story.
So sawa, kuna watu wengine wanafanya vibaya sana, labda mpaka artist au watu wanaamua kudoubt, lakini nadhani hizo mambo sio nzuri sana kuziqualify public.
Aha.
Ni vitu ambavyo mnaweza mkamalizana wenyewe tu kama artist na management yake na mtu wako na manager wako.
Chini ya maji tu.
Ni vizuri kwa sababu hata ukija ukirudi behind, hata manager unaweza kukuta amefanya kazi kubwa sana pia kuliko artist. Sawa, wewe artist ndio product yenyewe una deserve kupata kingi, lakini pia maybe usingefikisha hiyo kazi hapo kuliko hiyo timu yako nyuma.
Yeah. Kama ingekuwepo.
Mimi imagine mimi niko na watu wanne hapa. Niko na mazee kule amekimbiza gari juzi tuanguke. Ananiwaisha kwa media. Si niko na Asiago halali usiku kucha na kisha anakuja mpaka ana clean your kitchen kwa kisha Barnaba yuko smart.
Aha.
Niko na Jabil namsumbua kwa ndege halali apate usingizi. Niko na mazee pale, Anachapa hizo picha, anakunjuka, anainama. Sasa huwezi sema hiyo kitu umefanyia peke yako Barnaba. Of course you deserve it, lakini ndio nilikuwa nazungumza mwanzo, tujifunze, tusichukulie mambo poa, tusichukulie vitu poa.
Yeah.
Wenzetu wazungu wanachukulia credibility is very important
Sikia rais.
True.
sana. Tuwape watu nafasi ya heshima yao. Heshimu vile mtu amekupatia nafasi yake, muda wake. Una deserve kupata hiyo do, lakini pia kumbuka basi basi.
Mahali ulipotoka, usio?
Yeah.
Tukirudi kwenye album, kati ya zile ngoma 18, so far ni videos mbili ndo tumeziona, si ndio?
Toka.
So zile 16 zingine videos ngapi ziko tayari?
Mazee ni back to back.
Mgongo kwa mgongo.
Wasema vitu viko tayari sasa, ni kuachia tu.
We, yani ni vile team tu management inaniambia, oh, lazima na, oh, videos naenda 2 weeks, 2 weeks tu.
Tuibie siri exclusive basi. Okay.
So na
Oh.
Baada ya wiki mbili?
hadithi, simuona hadithi na wiki 2 tumechapa mzuri. Mzuri inaenda one week, eh? Na kupa next week baada ya 2 weeks tunachapa Mario na Mario.
Au sio? Amazing.
Afu tunachapa na Nandi tamu inakuja na Jux. Man, niko hivi, yani niko moto.
Good stuff. Tumewaka.
Teke teke.
No ma.
Safi. Wakati natengeneza poster Barnaba, nakumbuka ibidi nimetengeneza mara mbili. Nitengeneza kwanza kwa nimeandika Barnaba Classic, Asigu akaniambia jamani Clemo, inabidi unabadilisha, unaweka Barnaba.
Ndio kaka. Barnaba.
Hivi Classic tume drop.
Classic kwa mujibu wa kaka nakwambia vitu vingi vimebadilika. Nimekuwa so surprised. Unajua mimi napenda kujiita Barnaba Boy Classic, aka Mopao on top, Regular Show, you know, one of the best.
Yeah.
Kwa hiyo napenda hizo yake, lakini je, dunia inakimbia sana sasa hivi.
Yeah.
Tuko on international marketing sasa, tunakimbiza hiyo dunia inakwenda. Sasa hata management na team ilikuja ikaniambia, yo Barnaba, hatuwezi kuita Barnaba Classic, tunampa mshabiki vitu vingi ku claim. You just Barnaba, kwa sababu kuna Barna Boy.
Fupisha tu. Yeah.
So you jiite Barnaba, only Barnaba. You don't need to compromise mambo mengi, you know, mengine atakuwa ma hashtag ma AKA nini.
Sa.
Lakini for now tukasema Barnaba. Na hiyo ni team na management imeamua.
Barnaba.
Ndio hata ukiangalia username zangu zote za the all digital platforms zimebadilishwa.
Barnaba.
Classic imetolewa. Barnaba.
Diamond alisema ilimchukua miaka 13 kufanya mziki na wewe, na ni mtu ambaye alikuwa na look up to, au sio? Na wewe mwenyewe sasa hivi umesema kwamba you still look up to Fally Ipupa. Ile labda ushataka tayari kufanya kazi na yeye ama mipango ikoje na kufanya kazi na Fally Ipupa?
You know, hata mimi na Diamond, hata mimi nilimtamani Diamond, mimi nilitamania kwa bwana Diamond way back.
Okay.
Tori baba yeye alikuwa anaheshimu taratibu wangu na mimi naheshimu muda wake. Kumpata sio rahisi, na mimi labda na mishemishe zangu kunipata hivyo.
Yeah.
But to be honest, namshukuru sana. I'm looking forward, sio tu Fally Ipupa. Mimi I'm looking forward kwa artist yote anayekuja mbele yangu na anaweza akaniongeza kitu, akagain kitu kwangu na mimi nikaongeza kitu kwake.
Kwake.
Kwa hiyo na so far mimi kwa nilipo nahitaji hiyo variation sana. Ku reduce marketing yangu, ku penetrate to cross the border on the other country. So what I'm thinking and what we believing, everything's going to be awesome. We don't need to rush. Niko na album nitapush. Najua God is good. You know, I'm a Christian, deep in Christian, I believe in Jesus for everything what I'm doing. Naamini Mungu yuko hapo mbele yangu kwenye kila step na kanyaga.
Au sio?
Itakuwa na itakuja kwa more than that what you think.
Safi. Sema kama kuna kitu ambacho kuna tamani sana, kama kuna collab ambayo kuna itamani sana kutoka kwa mafundi wawili, ilikuwa nangojea Barnaba featuring Jose Chameleone.
Yeah, Jose Chameleone.
Yaani hiyo mtu wangu yani ingekuwa ni fire kinoma hisi.
Kwa
Nimeshafanya.
Ushafanya?
Mimi nimefanya collab na Jose Chameleone kwenye hii album.
Ah, sema kwenye hii album. Kwenye hii album.
Nilifanya naye muda mrefu like 5 years back. Inaitwa Nakutunza.
Oh, okay. Okay.
Ukigoogle hapo utapata Nakutunza. Ipo nilifanya naye Jose.
Sema sijabahatika kuisikiza hiyo.
He's my young brother, he's my king, he's my father. Iko nadhani hata ukiandika hapo Nakutunza ipo itakuwepo.
Safi.
Na nitafurahi ikichezwa pia. Iko Nakutunza.
Amazing. Safi. Ilikuwa tunapiga story juzi na Master na akaniambia kwamba kama kuna kitu ambacho anapenda kutoka kwako ni kwamba yani hauna utimu.
Ndio.
Ukienda kwa Konde Boy pale utafanya naye kazi, ukienda kwa Vanny Boy utafanya naye kazi, Alikiba same same thing.
Ndio, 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 ndio. Ndio. Ndio.
Sasa utimu una uzuri wake na ubaya wake.
Ndio.
Wewe kama Barnaba, wewe kama OG kwenye game, hebu ongelea utimu.
Ndio. Mi sipendi team.
Okay.
Sipendi matabaka.
Okay.
Sipendi. Alafu there is nobody to come in to control myself because mimi I own myself. This is Barnaba. Kwa hiyo hakuna mtu ananituma niongee na fulani, nisiongee na fulani, nisimuongeleshe huyu. Nikienda kwa Diamond naongea na Diamond. Diamond hajawahi kunituma nisiongee na Ali Kiba. Wala Ali hajawahi kunituma nisiongee na Diamond. And then the bad thing, the good thing is mimi niko na revolution yangu. I've been again for so long. Wao na waheshimu kwenye strategies zao, naheshimu kazi zao, wanaheshimu kazi yangu nilionayo. Lakini the good thing pia siwachukulii poa.
Au sio?
You know, mimi na wao tunaweza kuwa tunalingana kidogo, lakini naheshimu. Yani nikikutana na Diamond nampa hiyo heshima yake.
Heshima yake.
Na he deserve it. Nikikutana na Ali nampatia hiyo heshima yake. Harmonize nampatia. Wengine mtu kama Harmonize, Rayvanny, that's my, hao ni wadogo zangu kabisa, wamenikuta wanakuja na waona, tunawapokea.
Kwenye game.
Lakini nawapatia heshima yao. Imagine mfano mtu kama Rayvanny aliniambia, "Bwana bro, let's tuchukue hii video tuweke kwa channel, what do you think? Tupate nivae." Nikama nitakwambia kitu kimoja cha ajabu sana. Hii video tumeweka kwa channel ya Rayvanny. Mimi nimegharamia vitu vichache tu. Budget ya video amelipa Rayvanny yote.
Oh.
You can imagine. Amefanya direct yake everything, mimi nilikuja location.
Eris Mzava yule.
Yes, akaniambia, "Bro, mimi I admire you." Mimi je, Rayvanny anatoka tunamuona, tunampokea THT na wakina Madi wanaenda Tip Top. So ni wadogo zangu wale. Harmonize niko studio, mimi na record Siri na Vanessa. Niko naye pale studio anatusaidia vitu. Kwa hiyo wananiheshimu na mimi nawaheshimu. No matter how, no matter what, wadogo kwangu weza wakubwa nawapatia heshima yao.
Good stuff.
Lakini the bad thing pia sipendi Utimu because you know maisha kitu ya ajabu sana.
Utimu.
Maisha tunaongea leo, umekaa hapo, you present, on 5 years you becoming a president. You never know. Anything it's happen because God knows
Juu kesho yako.
Amina.
what's going. Kwa hiyo kila sekunde moja ya mwanadamu inagonga ti ti ti, kuna ile ti, kuna mtu anakufa ti, kuna mtu anazaliwa ti, kuna mtu anabadilika wasfa.
Au sio?
Kwa hiyo you never know, you don't, hujui.
True story.
Mpatie kila mtu heshima yake, na ni mbaya kucrush mtu kwa sababu hujui anaamkaje na wewe unaamkaje.
Kweli.
Yes.
Safi. President Master, niambie.
Mbona nimekufurahisha?
Ah, si nimesema Imenifurahisha, yani
Wewe ukiwa
Hey, you becoming a president.
nimeipicture kwamba in the next 5 years president wetu atakuwa anatoka Taita huko.
Huwezi jua mazee.
Baba.
Ah, kumbe Taita wengi bwana, wamo humu ndani aisee.
Si?
Oh.
Sasa.
Taa zimewaka kinoma.
Wamzinyi. Safi. So kwa yule ambaye hajasikiza album, labda unamwambia aipate wapi? Access wapi?
Kikweli my album is out. Go kick the link outside, inapatikana the whole digital platform. iTunes, Spotify, Twitter, Audiomack, Boomplay, my YouTube channel, whatever. Make sure you go check it up. Na utaenjoy hiyo muziki mzuri sana. Na go make sure una download, una stream, share, like and comment. Niambie, nichane ukiona mbaya ama upao hapo umezingua mpao, nitarekebisha next.
Unajibu comments?
Najibu. Imagine mimi ndo msanii pekee ukinicheki hata DM niko on.
Unaongea nao.
Najibu watu DM nikipata muda naweza kujibu na najibu mpaka comment na naona every movement.
Kwenye social media kufuatilia wapi?
Napatikana the whole social medias like Twitter, Facebook, na bahati nzuri, and the good thing, account zangu zote ziko verified.
Yep.
So my Twitter, Instagram, Facebook, but my email address if you need to book me for anything or the gigi, napatikana barnabamanagement@gmail.com, barnabals@gmail.com.
Yeah.
But you can eat my DM pale kwenye biography yangu kuna the all details. Lakini pia timu yangu ingine utapata kuna hizo details zingine zote zinapatikana hapo. So shout out to everybody outside. Tuendelee kusupport album, inapatikana the all digital platform.
Yep.
Link in my bio everywhere. Let's close the border together.
Safi.
Safi.
Shukran sana kwa kuja bro.
Nashukuru sana you guys.
Kutakia kila la heri.
Appreciate. Amina.
Naambia leo ndo unarudi Bongo.
Naondoka na flight.
Oh.
Nilisema nimalize kwanza hii kitu ndio nichane hiyo boda.
Afu safi. Tukutakia safari njema bro.
Aise, shukran sana.
Nashukuru sana.